Hujavuta pale.
Hmm?
Karibuni sana tena mara
Wapi?
Hujavuta
nyingine ndani ya chaneli hii ambapo tunafunua yale ambayo
Kuvuta aje? As in,
bwana
inafanyika chini ya ardhi
kuwe
transparent.
na nyuma ya pasia, kwamba
hii. So ikuwe
Si turudi hapo kwa blue.
imekuwa kigumu kwa Kenya Kwanza Central Kenya. Kuna nini?
Weka hapa kwa background ya pili.
Tegea ili nikueleze, nikupee uondo.
Haya, download.
Kama ina
Kama ni mara yako ya kwanza, na washukuru nyinyi wote walio ndani na wale ambao ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe hii channel, like
Export anaweka export as PNG.
and share and ucomment kwenye comment section.
Chukua hiyo uweke uone itaka tofauti.
Je, kuna nini Central? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amemfinyia William Ruto na Gachagua kiwanja. Kiwanja ya Central imekuwa ndogo kwa Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto na naibu wake Rigathi
Unaona iko tofauti.
kama
Kama unaweka white
Gachagua.
ningeiweka white.
Mambo imekuwa magumu majamaa, mambo imekuwa nadra, mambo imekuwa mzito Mlima Kenya.
inaonekana.
Ni kwa nini siku hizi William Ruto apandi ama wiki ndani ya Mount Kenya? Je, kuna nini? Majuzi siku ya Jumatano tuliona yale iliyofanyikia William Samoei Arap Ruto na wandani wake. Je, ni watu ndio wamechoka ama ni yale Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai alisema tulieni, nitawapanga hao mabwana? Hatujawahi ona yale maovu kitendekea rais yoyote aliye mamlaka jinsi ilifanyikia Mheshimiwa Dr. William Samoei Arap Ruto na Bishop Gabriel Angel Gachagua. Ya kwamba siku ya Jumatano tuliona katikati ya barabara CBD Nanyuki, Laikipia County, ya kwamba William Ruto kama rais wa Jamhuri wa Kenya, Commander in Chief Pope Nicholas Deacon, kwamba alikuwa anazungumzia viti ama magari ama majengo, lakini wakazi wa eneo pale hawakuwa na haja na Mheshimiwa Rais. Je, kuna nini? Uongo imezidi, maisha ni mbaya, bei ya stima ni ghali, aswa mambo ya ushuru imepandishwa maradufu, halafu gharama ya masomo. William Ruto ni muda mrefu akitumia ujanja kudanganya Wakenya, lakini ujanja yake inaelekea ukingoni jijini Central Kenya. William Ruto hadi Eldoret, maeneo ambayo William Ruto ni nyumbani kwake, kuna mambo mengi ambayo inafanyika chini ya maji, lakini huwa hayaletwi kwenye parwanja. Wakenya wameanza kujanjaruka. Wakenya wameanza kujua umuhimu wa uongozi na utendaji kazi ya rais. Unajua Rais William Ruto amekuwa na hulka ya kukoda ya kulipa ama kukodi watu ili wahudhurie katika hafla zake maeneo zote anapoenda. Majamaa, tuko na evidence ya kutosha. Wakati Mheshimiwa William Ruto anasomewa na wananchi, na wananchi hawana haja na Mheshimiwa Rais. Rais William Ruto anasahau yale maovu alifanyia Uhuru Kenyatta. Rais William Ruto anasahau ya kwamba alisema ya kwamba yeye ni mtoto ya maskini. Rais William Ruto wa Kikuyu, sisi mambo yetu ni ngumu, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, jinsi tumeanza kukukataa sisi kama Wakikuyu. Mheshimiwa Rais, wewe ni one term president. Kila mara huwa naambianga watu William Ruto ni William Ruto kama rais. William Ruto ni yule William Ruto ya 2007, 92, 2013 na 2022. Hajai badilika isipokuwa tarehe 15 mwaka 2022 mwezi wa 8 alikuwa na jina mpya, akaitwa mshindi aliyeshinda kura ya urais, ambapo leo ni Commander in Chief Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Ako na jina mpya ya rais, lakini utendaji kazi, uongo zake na hadi chungu mzima bila matendo, bado ni William Ruto. Tulijua 1992, 2007, 2013 laptop, 2017 47 stadium, 2022 mimi ni mtoto wa maskini, bado ni William Ruto kule kule. Imemramba William Ruto. William Ruto anarambwa Central Kenya. William Ruto anarambwa. Mambo ni mabaya kwa Rais William Ruto. Mambo ni magumu ndani ya Kenya Kwanza. Aswa kuna baadhi ya viongozi wanatoka Central Kenya ambapo waliamini ya kwamba hawatachaguliwa na wakachaguliwa, na wengine wakaamini ya kwamba wao hakuna yule mtu atakuja kusimama nao. Kuna gavana leo moja halali Central Kenya. Mambo ni magumu, mambo ni mabaya. Central imebadilika, imekuwa teresi kwa mikono ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Naibu wa Rais. Tuliwaambia tulieni, tutawapanga William Ruto. Hawakujua kwa nini tunasema tutawapanga William Ruto. Unajua, kupanga mtu si kuleta vurugu. Kupanga mtu si kufanya maandamano jinsi marafiki zetu wanafanyanga maandamano. Si tunampanga William Ruto peupe mbele ya ulimwengu, akija na hela zake, akija na ahadi zake, kila mtu ako shughuli, kwa sababu sisi ni watu wa biashara, tuwafanye bidii Central Kenya. Sisi hatukai kwa mawe kama wale marafiki zetu ambao wanahongwa, mandugu zetu. Central imekuwa teresi. William Ruto ameanza kuishi uzito ya Uhuru Kenyatta. Ukisikia kila mara wanataja Uhuru Kenyatta, kuna kitu tunafanya chini ya maji, kwamba mambo inazidi kukua magumu kwa William Ruto. William Ruto hata kutana na kina Kanini Kega mara milioni 10 haitaleta mabadiliko kwa chama cha Kenya Kwanza ama kwa muungano wa Kenya Kwanza popote. Mambo inazidi kuwa teresi. Tumechoka na ahadi bila matendo. Tumechoka kuambiwa mambo ya sijui nani maskini, nani kitendawili. William Ruto, kitu ambaye inamkosea heshima na watu wa Central ni kuzidi kutaja jina ya Uhuru Kenyatta na jina ya Raila Amolo Odinga. Uhuru Kenyatta is no longer there. Uhuru Kenyatta ni former. Gachagua akiamuka kila kuchao, badala tafute mahali ya jinsi makademia itauzwa, yeye anamukia na Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga. Baada ya William Ruto na Gachagua kuchukua mamlaka kama rais na naibu yake, makademia walichukua kama makademia kilo moja ilikuwa inanunuliwa na 100 shilingi, shilingi 100. Baada ya mwezi chache makademia imekwama, wanunuzi wananunua kilo moja na shilingi 20. 80 shillings imepotea kwa sababu haina value ama haina uzito ama haina maana. Haya ndiyo mambo inatokera sisi kama watu wa Central. Upande wa maziwa, William Ruto bado anasahau ya kwamba mwaka jana ya 2022 William Ruto alisema ya kwamba tuuse KCC, kampuni ya maziwa ambayo ni ya serikali, ambapo serikali ya Kibaki hizo kampuni zote zililala. Majaliwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta zikafufuliwa. William Ruto akaona ni bora aiuze kampuni ya KCC aweke kwa tumbo lake na marafiki zake. William Ruto bado anajichanganya, anasimama katikati ya mabarabara na juu ya magari akisema kwamba nimeamuru kama rais ya kwamba wakulima wa maziwa wapeleke maziwa zao Katika kampuni ya serikali na wanunuliwe kwa lita moja na shilingi 50.
Ukisha edit itakuwa sawa.
Je,
Ukisha edit itakuwa sawa.
unauza kampuni na bado unadanganya sisi kama wakulima ya maziwa tupeleke maziwa yetu katika KCC ili tununuliwe kwa lita moja na shilingi 50.
Ukisha transform.
Wakikuyu si wajinga, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais William Ruto, Wakikuyu ni watu wajanja. Sisi hatutegemei siasa zako na tunakuramba. Jinsi umeanza kusikia uzito, hautaamini. Kila siku ninawaambianga William Ruto ni rais wa awamu ya kwanza, arudi tena na hatachaguliwa, hata na dawa, hata funge na ombe mara milioni. William Ruto is a one term president. Hiyo ni kweli ya mambo, hiyo ni kweli. Hatuna saa wala muda wakati William Ruto atakutana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hatuna saa ya kuharibu ya kuongeleshana William Ruto. Mheshimiwa Rais, uongo na hadi gushi hadi hewa ndio inafanya sisi kama wazalendo, haswa sisi kama vijana, tumechoka na mambo yako Mheshimiwa Rais. Asanteni sana na Mungu awatende wema.